Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, zaidi ya watu 200 katika kaunti ya Samburu ya Kati wamepoteza maisha mikononi mwa majambazi katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Viongozi wa chama cha wanataaluma cha Samburu wakihutubia waandishi wa habari wametoa lalama zao kwa serikali kuchukua hatua ya haraka ili kuokoa kutokana na mashambulizi ambayo yanashuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo. Wakati huo huo, magavana watatu kutoka jamii ya Maa walisimamisha shughuli zao na kufanya ziara katika kaunti hiyo ya Samburu.
Imesemekana kuwa takriban watu 200 wamepoteza maisha kutokana na uhalifu kaunti ya Samburu kutokana na utovu wa usalama. Vifo hivyo vimetokana na majambazi katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja. Tukio la hivi punde likiwa mauaji ya mwakilishi wadi wa Angata Nanyukie Paul Leshimpiro. Kutokana na hayo, chama cha wataalam kaunti ya Samburu kimekashifu vikali mauaji hayo ya kikatili na kutaka serikali kuchukua hatua mara moja ili kuimarisha usalama.
We demand a prompt and thorough response that addresses the underlying cause of the violence and assures the safety of all Samburu County residents. We implore the government to heed our urgent call for action and address this escalating crisis.
Wameitaka serikali kuhakikisha uchunguzi wa watu ambao wameuawa kufikia sasa na washukiwa kutiwa mbaroni.
We urge the government to conduct a thorough investigation to uncover the root causes of this violence and rally for a long-term solution to address all these underlying causes to these ethnic tensions and violence in the belt.
Nelson Lesorogol, mjumbe wa chama hiki, pia ameirai serikali kuchukua jukumu la ulinzi na usalama kabla ya majanga mengine kutokea. Amesisitiza haja ya serikali kutafuta suluhu la kudumu.
We urge the government to come out clearly and protect the lives of Samburu like any other, the way they are protecting all other Kenyans. We urge the CS Interior, CS Kindiki, to come out clearly and defend our people.
Wakati huo huo, magavana kutoka jamii ya Wamasai walikatiza ratiba ya shughuli zao na kusafiri hadi kaunti ya Samburu kufanya mikutano na viongozi wengine kuhusiana na mauaji hayo.
Kuna mili hapa hazijachukuliwa. Hata kama basi hamwezi tuchunga, mtu okotelee mili yetu tuzike.
All we need is removal of these bandits from that place. Hapa tunadanganya rais kila siku kwamba this valley is inaccessible. We are demanding from the government that in the next 2 days security can be secured from this place completely.
Zaidi ya watu 72 wameuawa mwaka huu tu. Hiyo ni jambo la kusikitisha.
Kuna hawa ndugu zetu ambayo ni neighbors, wameweza wanakuja na wanataka kunyakua ardhi. Hii shida yote ni ardhi, si ati mambo ya cattle rustling.
Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omollo akizungumza siku ya Jumatatu jijini Nairobi amesema kuwa serikali kwa sasa inashughulikia mageuzi ya kitaasisi kwenye sekta ya usalama na kwamba usalama utazidi kuimarishwa kote nchini.
There has been ongoing discussions to address the gaps that are there, particularly within the National Police Service and the Kenya Prison Service. At the end of last year, the Chief Justice Emeritus Maraga presented a report, and that report had a raft of recommendations.
Oisi Catherine, KTN News.
Viongozi.